Ombi langu, kila mtu kwa nafasi yake pale alipo aitumie kuhamasisha, kusisitiza michango ya chakula mashuleni, watoto wetu wale. Mbeya oye! Kila mmoja akifanya, naamini hakuna ambaye hatakuwa hajasikia, hakuna ambaye hatatimiza hilo, kwa kuwa wote tunawapenda watoto wetu kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndiyo taifa tunaloliandaa kwa ajili ya kuja kuteki. Niombe tutumie muda tutakaokuwa hapa vizuri, tupeane hamasa, tuzungumze changamoto ambazo tunaziona, na kila mmoja ajikomiti kutoa msukumo wa eneo hili pale alipo. Niwahakikishie wadau na Mheshimiwa Meya, baada ya kikao hichi sidhani kama kuna ambalo tutakuwa hatujafanya ndani ya wilaya hii. Sitaki kusema tutakuwa tumefika mwisho wa jitihada za kibinadamu. Naamini lile ambalo tunatakiwa kufanya kama halmashauri, kama wilaya na wadau wetu, tutakuwa tumetimiza. Kilichobaki ni mimi na wewe twende tukatimize wajibu wetu.
Jambo kubwa sana ambalo katika mada hizi nitaomba pia wakumbushe wanakongamano ni kuwa asilimia kubwa sana ya magonjwa ya uzeeni na afya ambazo ni dhaifu za uzeeni na utu uzimani zinakuwa zimesababishwa na lishe duni mtu anapokuwa angali mtoto mdogo. Kwa hiyo ujenzi wa afya ya binadamu aliyetimamu huwa inachangiwa sana na lishe bora anayoipata akiwa mtoto mdogo. Hata wale wachezaji mpira wa kimataifa wanasema mtoto aliyepata afya njema akiwa mdogo, akiumia uwanjani akiwa mtu mzima, wiki moja amepona. Sasa vijana wetu waliokosa lishe bora wakiwa wacheza mpira, akiumia uwanjani, sehemu ambayo ilipaswa kupona wiki moja, yeye anapumzika kabisa kucheza mpira kwa sababu hawezi kurecover tena. Kwa hiyo swala la lishe linalogombaniwa na viongozi wetu ni kwa sababu ya kuijenga Tanzania njema ijayo yenye watu wenye akili timamu, wenye bidii ya kazi na wenye uwezo. Kwa hiyo lishe ni jambo la msingi sana kwa afya zetu.
Mbeya ina zaidi ya asilimia 30 ya udumavu. Asilimia za kitaifa walau ni 30, kwamba hiyo ni standard, lakini sisi Mbeya udumavu tuko even above wastani wa kitaifa, tuna 30.5. Kwa hiyo maana sisi tuko juu ya wastani wa kitaifa, sisi kama mkoa na sisi kama jiji tunachangia kwenye mkoa, si ndio? Walio wengi mfumo wao wa kula chakula unahusisha kunywa soda, labda chipsi, mihogo, maandazi. Hakuna mboga mboga, hakuna yai la kuchemsha labda, hakuna maziwa, hakuna chochote chenye lishe, hakuna tunda. Huyu mtoto anakulia sasa, ndio kijana balehe, ndio mwili wake unapevuka, ndio anakulia soda, chipsi na vitu vya namna hiyo. Na bahati mbaya sana hivi vitu vimezunguka maeneo yetu ya shule. Tuna kitu cha kufanya hapo, na sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. Ni vema ikafika mahala hata wale watu wa huduma wanaouza vile vyakula maeneo ya shule, ni vema basi wakauza vyakula vyenye lishe badala ya kutuletea mihogo ya kukaanga. Kwa kuwa sisi shule tumeandaa ugali, tumeandaa maharage, maharage yetu tumeunga mboga mboga, tumeunga karanga, basi huyu muuzaji atuletee matunda, hatumwachishi biashara, lakini aje na biashara yenye mchango chanya kwenye jamii yetu.
Naitwa Judy Sarapio, ninatokea shirika la Helvetas nikiwakilisha mradi wa Inclusive Cities for Nutrition, kwa maana ya mradi wa kuimarisha mifumo ya chakula ndani ya jiji la Mbeya ambao unatekelezwa na halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kushirikiana na shirika la Helvetas. Na mradi huu ni mashirikiano baina ya majiji mawili kati ya jiji la Zurich lililoko nchini Uswizi na jiji la Mbeya. Wameingia makubaliano ya kutekeleza mradi huu wa kuimarisha mifumo ya chakula kwa miaka 3. Kwa upande wa kongamano hili la leo limeandaliwa kwa madhumuni kabisa na halmashauri ya jiji la Mbeya Kwa lengo la kuhamasisha uchangiaji wa chakula shuleni, ikiwa ni kazi mojawapo kubwa ya mradi ambayo tunaitekeleza. Tunahakikisha kwamba watoto wetu shuleni kwenye shule za msingi pamoja na sekondari wanapata chakula shuleni kwa ajili ya kuimarisha afya zao, wapate lishe bora, lakini pia iweze kuongeza ufaulu kwenye masomo yao.